Niwashukuru AMCOS za Iwala, Ihombe na Mwankumbi, lakini niwashukuru sana wajumbe wa serikali, lakini pia niwashukuru kipekee wajumbe wa kamati ya ujenzi ambayo ndiyo inasimamia shughuli hii ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya. Lakini pia niwakaribishe wageni wetu Muungano wa AMCOS kutoka Utengule.
Sisi ni chama cha Muungano AMCOS. Chama cha Muungano AMCOS kipo maeneo ya Utengule karibu na kituo cha polisi cha wilaya. Muungano AMCOS inajihusisha sana na zao la kahawa. Ni chama cha wanachama 84 mpaka sasa. Na kwa mwaka jana tumefeli sana kukusanya kahawa, hatukufikisha tani lengwa tulizokusudia kwamba tufikishe tani 50 kwenda mbele. Tumekusanya tani 44.4. Sasa ukiangalia moja ya kazi ya chama cha ushirika ni pamoja na kujali jamii inayokuzungukeni. Sisi chama cha Muungano AMCOS, wanachama wetu wengine wapo hapa Ihombe, wengine wako Idugumbi, wengine wako Mshewe, wengine wako Iwala, wengine wako Mbalizi. Kwa hiyo ni chama ambacho kina watu sehemu mbalimbali. Na hata tunapotoa hizi fedha kwa ajili ya kujali jamii, tunaamini zinafika moja kwa moja kwa wanachama wetu na kwa jamii kama ilivyotamka yenyewe chama cha ushirika. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumetenga fedha kidogo kwa ajili ya kujali jamii. Tumeona tusaidie shule inayojengwa inayoitwa Ihombe Secondary School. Tutoe kitu kidogo, tumeleta nondo 10 kwa ajili ya kujali jamii ili zisaidie kuijenga shule hii mpya inayojengwa kwa ajili ya watoto wetu tunaozaa wenyewe. Mtu mmoja alisema, hata Rais Nyerere nakumbuka alisema, watu hawa ukisema kufanya maendeleo wanasema tutafute misaada, tuombe, labda tuombe wapi, tutafute misaada. Lakini kuzaa hawasemi tunaomba msaada. Kila mtu anazaa peke yake na mke wake wanazaa, wanawili, watatu, wanne, watoto wanazaa. Tutakapofika kwenye eneo la kusomesha tunasema tunaomba msaada. Kwa hiyo hii inatufundisha pia na imetufundisha sisi kwamba kumbe kujenga shule mahala popote pale, kujenga dispensary mahala popote pale, inatuhusu sisi wenyewe kwanza, ndipo wafadhili wafuate nyuma. Ndicho sisi tulichozingatia na ndicho tunachotekeleza. Hatujasimama, hatujanyamaza kuhusu kujali jamii. Kwa miaka yote mfululizo tangu ushirika wetu umeanza, tumeendelea kufanya hivyo. Naweza nikakumbuka haraka haraka, tumeweza kuwezesha shule ya msingi Utengule madawati 10, tumeweza kuwezesha kituo chetu cha polisi pale. Kuna kipindi walikuwa wamefeli kabisa, gari yao haifanyi kazi, sisi tulisaidia. Tumeweza kusaidia dispensary ambayo nina uhakika hata sisi hapa tukiumwa sasa tutakimbilia huko, zahanati ile ya Utengule tumeweza pale kukarabati choo na sehemu zingine, na Juhudi Sekondari Mbalizi kule, bila shaka unakumbuka Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo miaka yote hiyo katika kuliendeleza hili gurudumu la ushirika hatujanyamaza, na leo ni siku ambayo tumeona tuje eneo la shule ya Juhudi, shule ya Ihombe Sekondari, tushiriki na sisi tuweke mkono wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ihombe hoye!
Oye!
Ushirika hoye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbona wengine hamjibu jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo, lakini napenda kuwashukuru sana Chama cha Muungano wa AMCOS kwa kunikaribisha leo katika kitendo hichi cha kwenda kutoa shukrani, yani au labda fungu la 10 kujali jamii. Labda nieleze kidogo kwamba kwa nini wamefanya hivi hiki chama cha Muungano wa AMCOS. Katika ushirika tuna misingi 7 ya ushirika. Mojawapo wa msingi hiyo 7 ni kujali jamii, na ni msingi wa 7 wa vyama vya ushirika, ni vyama vyote. Kwa hiyo walichokifanya kiko ndani ya misingi ya ushirika. Na hii kitu inatoka wapi? Kwamba vyama vyote vya ushirika lazima watenge bajeti kwa kila mwaka. Kwa hiyo katika bajeti zao, kutokana na mapato yao, lazima waweze kujali jamii inayowazunguka. Kwa hiyo napenda nipongeze chama cha Muungano AMCOS kwa kipekee sana katika swala la kujali jamii. Toka tumeanzisha vyama vya ushirika vya kahawa hivi 2018 wameweza kutekeleza huu msingi wa 7 kujali jamii. Na kila mwaka wenyewe wanatenga fungu kwa ajili ya kufanya nini? Kujali jamii. Kwa hiyo napenda kukipongeza sana, na kwa kutoa kwao Mungu atawabariki zaidi. Lakini pamoja na hao, napenda nitoe wito kwa vyama vingine ambavyo mmeshiriki hapa. Tukumbushane, inawezekana mmesahau. Nawakumbusha huu msingi wa 7 wa ushirika wa kujali jamii. Kwa hiyo katika kila makisio yenu lazima mtenge kiasi mnachokipata hata kidogo kwa ajili ya kufanya nini? Kujali jamii, kwa jamii inafanya nini? Inayowazunguka. Ni kama tu fungu la 10 jamani, sawa eh? Kwa hiyo inawezekana kuna wengine wakasahau katika mwaka msika ama hakwenda kanisani kutoa fungu la 10, lakini kutokana na mapato ya chama, kwa sababu wanachama ambao wako kwenye chama hicho wakitenga katika mapato yao, basi Mungu ataweza kuwabariki. Mimi nipende tu kusema kwamba nawapongeza sana na naomba kwa Mwenyezi Mungu hichi mlichokitoa, Mungu awabariki, mzidishiwe zaidi na zaidi. Nashukuru.
Kipekee kabisa kuwashukuru Muungano wa AMCOS kwa lile mlilolifanya siku ya leo. Ni kweli sio kwamba ni mara ya kwanza, imekuwa kama utamaduni wenu kwa ajili ya kutoa, niseme ni fungu la 10 kama alivyosema afisa ushirika, kwa ajili ya kuhudumia jamii. Ni mara nyingi mmetusaidia ndani ya kata yetu, na hata tulipoandika barua hii kwa ajili ya kuwaomba msaada huu, nilikuwa sina wasiwasi, nilijua kwa sababu mnajua taratibu zote mtatusaidia. Na kweli kutokana na mahitaji tuliokuwa tumeandika, mmegusa kiasi chake. Tunawashukuru sana. Lakini pia niombe ndugu zangu Ihombe AMCOS na Mwankumbi. Mwankumbi wameniahidi kwamba kesho process wanaweza kazifanya. Lakini nadhani nitakaa na watu wa Ihombe tujue kwamba nao wanasemaje, lakini naamini kabisa kwa sababu hiki kitendo kinachofanyika leo kwa muungano wamekuja tu kutuchochea. Muungano wangesema sisi tubaki Utengule, lakini kwa sababu wako ndani ya kata yetu wameona waje washiriki. Ata lufuelewelwe bantu mwe nga yafuelewele yahandalile. Eshi umuntu aenze hula mshatana ahwagose anzalile mwene. Kwa hiyo naombeni sisi vyama wazawa tuwe wa kwanza kwa ajili ya hili. Tuone kwamba ni muhimu kwa ajili ya kujitoa kwenye shughuli za kijamii. Basi niwashukuru sana. Mimi nadhani kwa kipindi hiki twende kwenye kitendo cha kukabidhiana ili tukabidhiwe, tuangalie tunafuata na hatua ipi. Karibuni.
Hata mimi najua mama Kigalugala.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Ndisa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ihombe. Eneo hili ambalo tupo ni eneo ambalo tumeanza kuijenga sekondari mpya. Lakini awali yote mimi nashukuru kwa misaada mbalimbali ambayo inaendelea kutoka. Kwanza kabisa nishukuru nguvu zao wananchi walizojionyesha tangia mwanzo.
Wameonyesha nguvu za kutosha mpaka hapo jengo lilipofika. Lakini pili ni washukuru Mbeya Cement, wametusaidia mifuko 150 ya simenti. Lakini vile vile nashukuru tena hivi leo niliko hapa, nashukuru kwa muungano AMCOS kutoka Utengule, wametusapoti kwa nondo zenye thamani ya 265,000. Kwa hiyo yote hiyo nashukuru sana. Lakini vile vile bado shule inaendelea kwenye hatua za ujenzi. Niombe tu mashirika mbalimbali ambayo yanaweza akatusapoti shule hii ili kupunguzia umbali wa watoto wanakokwenda. Ni kilomita nyingi sana kutoka kitongoji hiki mpaka Ilunga, karibia kilomita 14, ni parefu mno. Kwa hiyo tunaomba sana misaada mbalimbali, iwe ni serikalini, kwa mtu binafsi na AMCOS zingine ambazo zinajua uchungu wa watoto kutembea muda mrefu, tunaomba msaada wao bila kusita.